Juu ya kuwabariki watoto. Watoto wengi wanaishi maisha ya shida, wengi wanaitwa mabati, wengi wanaitwa watoto wa mtaani, wengi wanaitwa machokoraa kwa sababu wazazi hamuwabariki watoto wenu. Mtoto anaishi maisha ya shida kwa sababu ile baraka ambayo Mungu ameachilia ndani yako hujaachilia juu ya watoto wako. Watoto wengi wanaishi maisha ambayo wazazi wao wameitengeneza. Mzazi ana uwezo mkubwa wa kuitengeneza maisha ya mtoto wake. Ana uwezo wa kutengeneza maisha mabaya ama maisha mazuri ya mtoto wake. Ana uwezo gani? Tamko lolote la mzazi juu ya mtoto wake linakuwa. Mzazi akimtamkia mtoto wake, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mtumishi wa Mungu, ndivyo atakavyokuwa. Mzazi yeyote akimtamkia mtoto wake, we mbwa, unakuta kuna mzazi anamwita mtoto wake mbwa, kuna mwingine anamwita mtoto wake we mpumbavu. Yale nataka nizungumze na wewe mzazi ambaye una mtoto na wewe ambaye unatarajia kuwa na watoto, kwamba wabariki watoto wako. Kile unachokitamka juu ya watoto wako ndicho kitakachokuwa. Kumbuka Biblia inasema kwa maneno yako, kwa maneno yako unaweza ukaumba kitu, na kwa maneno yako unaweza kuharibu kitu. Katika kile kitabu cha Methali, Biblia inasema mstari ule wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Unatamka matunda ya aina gani juu ya mtoto wako? Je, unatamka matunda ya baraka au matunda ya maovu? Ni maneno gani unayomtamkia mtoto wako? Nataka nikwambie mzazi unayenitazama, unayenisikiliza, hebu fanya kama kumtamkia mtoto wako baraka. We mtamkie tu kitu. Kama unataka mtoto wako afanikiwe, anza kumtamkia kile ambacho unahitaji Mungu amtendee mtoto wako. Anza kumtamkia. Kama unahitaji mtoto wako awe mtumishi, anza kumtamkia, mwanangu wewe ni mtumishi wa Mungu, hata akiwa tumboni mwa mama yake. Anza kumtamkia, mwanangu wewe ni mbarikiwa, mwanangu wewe utafanikiwa, mwanangu wewe utamiliki malango ya adui zako, mwanangu wewe utainuliwa. Anza kumtamkia mtoto wako, anza kutamka baraka juu ya mtoto wako. Kinywa cha mtu kimeomba. Anasema umetekwa kwa maneno ya kinywa chako. Nataka nikwambie, anza kutamka. Ewe mzazi unayenitazama, unayenisikiliza mahali popote pale, nakupa hii siri, anza kumtamkia mtoto wako baraka. Maneno yoyote unayotamka, maneno yasiyofaa, maneno ambayo hutaki mtoto wake awe hivyo. Unaweza ukakasirika ukamwita mtoto wako mbwa. Unaweza ukakasirika mtoto wako ukamwita wewe mbwa. Hayo maneno yafute, anza kuyafuta, anza kuumba maneno mapya kwa mtoto wako. Anza kumwambia mtoto wako, wewe ni mbarikiwa, wewe utainuliwa, utafanikiwa. Anza Kutamka baraka. Na ninyi watoto, nataka niwaambie, ili mziteke baraka za wazazi, nataka niwaambie, heshimu sana wazazi wako, heshimu sana mama yako, heshimu sana baba yako. Hajalishi mama yako yuko vipi, mheshimu mama yako jinsi alivyo, hata kama ni kichaa, mheshimu. Hata kama ni mlevi, mheshimu mama yako, mwombee kwa Mungu, Mungu amsaidie, ili uziteke hizo baraka za Mungu. Tenda mema kwa wazazi wako, tenda iliyo mema, hata kama mzazi hajakutendea lililo jema, we tenda iliyo mema kwa mzazi wako, utaanza kuteka zile baraka ambayo Mungu ameweka kwa wazazi. Kuna baraka ambazo Mungu ameweka kwa wazazi. Kumbuka Ibrahim alivyowatamkia watoto wake, Israeli, Yakobo alivyowatamkia watoto wake, kile alichowatamkia kilikuwa. Isaka alivyomtamkia Israeli, kile kilikuwa. Barikiwe sana. Anza kutamka maneno ya baraka juu ya mtoto wako. Mungu akubariki.